Kwa mujibu wa familia hiyo, marehemu Irine Silako Wafula, mjukuu wa Shujaa Elijah wa Nameme, alizikwa mwezi Novemba mwaka 2017, lakini mwili wake ulifukuliwa miezi 6 baadaye kufuatia mzozo wa ardhi uliokuwa ukikumba familia hiyo.
Mimi ni mtoto wa Elijah mkubwa na nilizika mtoto yangu pali mimi naishi, na watu walikuja wakamtoa kaburini.
Mfurukano ilikuwa kwa sababu ya shamba, walizika huyu dada yangu na wakakuja wakamfukua mwaka wa 2017, kakaa miezi 6 kaburini, wakakuja wakafufua, wakampeleka Webuye mochari. Sasa mpaka wa leo ako tu kule.
Wanasema tangu siku hiyo kaburi hilo limeachwa wazi kwa miaka 8 mfululizo, jambo lililoathiri familia kisaikolojia na kiroho.
Unaona saa hii vile walifufua huyo mtoto, kaburi wakufunika, na hiyo kaburi sisi tukiona tunatetemeka. Sasa tu tunakaa na huzuni, tumesononeka.
Sasa kukaa sina amani, nimesumbuliwa kwa muda mrefu. Huyu dada yangu saa zingine ananikuja ndoto, hata babu vile vile anakuja ndoto. Sasa nimekaa tu nikifurikana, Elijah wa Nameme ananikujia ndoto, anasema kwa nini mjukuu wangu anaishi mochari.
Kaburi iko wazi sasa, hata hatuoni mwelekeo wa wenye kusaidia.
Kwa sasa familia hiyo imeelezea kuwa mzozo wa ardhi umetatuliwa na wameamua kuwa watahamisha mabaki ya mwenda zake sehemu nyingine ili akapumzishwe. Hata hivyo, hali ngumu ya kiuchumi imekuwa kikwazo kikuu kutokana na deni hilo la kuhifadhi mwili hospitalini.
Tufanye namna gani na tuanzie wapi? Sisi tulimaliza mazishi, sasa tutaanzia wapi? Hatuna chochote.
Lakini niko na huzuni mingi, silalengi. Lakini serikali tusaidie.
Familia sisi tuchiwezi, tunataka tu serikali ikusaidie, hata tukiusha shamba yenyewe ifiki mali kwa hiyo milioni.
Sasa hatujiwezi kabisa.
Siwezi kumzika ati kwa ile shimo ambayo walitoa, nitamzika kwa mtoto yangu mwingine mkubwa kijana.
Jamii ya Wabukusu, kama ilivyo kwa jamii nyingi za Kiafrika, ina mila na desturi kali kuhusu mazishi na heshima kwa marehemu, hasa mwili unapofukuliwa. Jambo hilo huonekana kuwa la kipekee, lenye uzito mkubwa wa kiutamaduni, kiroho na kijamii. Katika mila ya Wabukusu, kufukua kaburi au mwili wa marehemu ni mwiko mkubwa, isipokuwa tu kwa sababu za dharura kama mzozo wa ardhi, uchunguzi wa kisheria au kulazimishwa kwa hali ya kipekee. Kitendo hiki huaminiwa kuchafua utulivu wa marehemu na huweza kuleta mikosi au matatizo kwa familia au ukoo.
Mila na desturi za jamii ya Wabukusu kuhusu mwili uliofukuliwa huzingatia heshima ya waliotangulia, ila inahitaji mwongozo kutoka kwa wazee wa jamii hiyo. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.